Ushindi Kwaya. Hayatoshi, ongeza makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Naomba tuchukue nafasi zetu. Ushindi Kwaya ndio hawa hapo. Wamependeza hawajapendeza jamani? Yani Wasukuma wanasema mwamaka maka, yani mmemaliza kabisa. Yani nyinyi mmevunja kabati. Makofi kwenu. Jipigieni makofi, mjipongeze. Mmependeza sana sana. Wakati huu bila kupoteza wakati, Ushindi Kwaya unaenda kutupa vibao vyao viwili vikali kabisa na ukae mkao wa kula. Mwalimu, twende kazi. Wimbo wa kwanza, wimbo wa pili nitaukata katikati. Twende.
Tutayasimulia matendo yako Bwana, tutayasimulia matendo yako Bwana, na kuziimba sifa zako, na kuziimba sifa zako Bwana. Umetukuka Yawe, ndilo jina lako Bwana. Umetukuka Yawe, ndilo jina lako Bwana. Tutayasimulia matendo yako Bwana, tutayasimulia matendo yako Bwana, na kuziimba sifa zako, na kuziimba sifa zako Bwana. Umetukuka Yawe, ndilo jina lako Bwana. Umetukuka Yawe, ndilo jina lako Bwana. Watujali, watugusa Baba, watuponya kwa mkono wako.
Watujali, watugusa Baba, watuponya, watujali Baba, watugusa Baba, wewe.
Watujali, watugusa Baba, watuponya kwa mkono wako Jehova, ndiwe Bwana.
Nasema Jehova, Jehova,
Jehova, ndiwe Bwana.
oh, watujali, watujali, watugusa, ponya, watujali, watugusa,
Watujali, watugusa Baba, watuponya kwa mkono wako. Watujali, watugusa Baba, watuponya kwa mkono wako Jehova, ndiwe Bwana.
oh, ponya. Nasema Jehova, Jehova,
Jehova,
Jehova Baba.
ndiwe Bwana.
Na sasa wanaendelea kukupa kibao cha Vuta Subira. Nenda kapate wimbo uliobeba albamu yao. Sasa twende kazi mwalimu.
Gele kwa Ushindi Kwaya kwa wimbo unaokwenda kwa jina la Vuta Subira. Kabla hatujaenda mbali kabisa, ninafahamu kabisa na ninatambua Ushindi Kwaya pamoja na mwenyekiti wao walifanya utaratibu mzuri kabisa, waliandika kadi, wakawaalika wageni. Niombe wageni wote ambao mlialikwa na kadi, nafasi ziko hapa. Nimeshamuona dada yangu Gati, Mungu akubariki sana sana, ninakupenda. Asante sana kwa mwitikio wako. Lakini pia wale wengine wote ambao tumealikwa kwa kadi, nafasi ziko pale, tukae pale tuweze kuanza kazi yetu. Na niombe basi kamati yote ambayo imeandaliwa kama iko tayari nionyeshe ishara wako tayari. Na kabla hatujaenda mbali kabisa kabisa, niombe zoezi letu ni la uzinduzi. Uzinduzi wa album ya Ushindi Kwaya inayoenda kwa jina la Vuta Subira. Na wimbo ulioisha hapa ulikuwa unaimbwa Vuta Subira. Na nina imani kabisa watu tumeguswa. Wangapi wameguswa na wimbo wa Vuta Subira? Amen, amen. Katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya wokovu, lazima tuvute subira ili tukapokee kile ambacho Mungu amepanga. Kwa hiyo anakuambia tu ukavute subira kwa kila jambo ambalo umepangiwa kufanya. Kabla hatujaenda mbali kabisa, kwa heshima na taadhima, nina imani kabisa na ninatambua kwaya hii imeandaa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi huyu, naomba nitoe sifa zake. Mgeni rasmi huyu kwanza ameokoka, anampenda Yesu, makofi kwake. Lakini sifa ya pili, anampenda sana mke wake, makofi kwake. Na mke wake ametabasamu sana yani. Lakini sifa ya tatu ni mwimbaji wa kwaya hii, wapi makofi kwake. Sifa nyingine ni mhandisi kama ninayezungumza hapa, tupigie makofi mainjinia wote. Kwa kusema hayo, niombe sasa nimlete kwenu mgeni rasmi aweze kutufungulia albamu yetu. Wapi makofi kwa mgeni rasmi wetu? Mgeni rasmi wetu anaingia namna hiyo na amefika hapa jamani. Asante sana. Wow, wow. Asante sana studio. Na nina imani kabisa baada ya mgeni rasmi kufungua au kuzindua albamu yetu, kabla ya wageni waalikwa wote walioalikwa kwa ajili ya uzinduzi huu, staili hii iliyokuwa inachezwa, jamani, wangapi wanajua ni staili gani waliokuwa wanacheza Vuta Subira? Hao watu wanaocheza hiyo staili wataifungua albamu hii wakiongozana na mgeni rasmi. Na nina imani kabisa hii staili, mwalimu tutaongea baadaye, hii staili kuna namna kabisa. Kwani ile staili nyingine ya hivi haipo, imekuja ya hivi jamani. Sasa tunaelewa tu. Sasa mgeni rasmi, niombe nikualike uweze kuzindua albamu hii. Kama kuna flash, kama kuna chochote kilichoandaliwa kwa ajili ya kuzindua, ni viombe vifaa hivyo hapa mbele, kazi iweze kwenda kuanza. Yes. Lakini kama zipo nyingine zote zisogee hapa. Hizi zitakuwa za mgeni wetu rasmi. Lakini wale mashabiki wa hiyo staili ya Vuta Subira wote watachukua flash hii na CD hapa. Nyingine zote zilizoandaliwa, zote zote. Ushers wote naomba tusogee huku mbele, tulioandaliwa kwa ajili ya hili zoezi tusogee huku mbele. Tunapoanza tunaenda rasmi moja kwa moja. Mgeni wangu rasmi Mheshimiwa Engineer Poland Kibona, Mungu akubariki sana kwa utumishi wako uliotukuka na kwaya hii. Jamani, alikuwa ameuchapia sare, lakini sasa hivi Mama Kibona sielewi, mambo yamebadilika. Tumpigie makofi mgeni wetu rasmi. Ameamua kuja kirasmi rasmi. Alikuwa amevaa sare lakini ameamua kuja kirasmi rasmi. Niombe sasa nikukabidhi maiki hii utuzindulie albamu yetu ya Vuta Subira. Tuna flash pale na CD. Flash hii na CD utatuambia unaichukua kwa shilingi ngapi. Lakini pia kuna wale watu watakaomsapoti mgeni rasmi. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Safari hii tulisema kwamba sisi wenyewe tusimame na kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokea mwanzo tukajiandaa tukasema kwamba mgeni rasmi atatoka humu humu na wageni rasmi tuko wawili. Amina. Nipo mimi ambaye ni Engineer Kibona. Tuna pia engineer mwingine ambaye ni mgeni rasmi naye mwimbaji, Engineer Jacqueline. Amina. Kwa hiyo nitaanza mimi nikaribishe na wale ambao nimeambatana nao. Kuna watu nimeambatana nao, niwakaribishe hapa. Wafanyakazi ninaofanya nao kazi kwenye kampuni moja, ndio hao nilioambatana nao. Naomba mje huku.
Asante studio, asante. Jamani, albamu hii jamani, sio kwamba tunajipendelea. Kuna wahandisi hapa, wageni rasmi wawili ni wahandisi, alafu MC ni muhandisi. Hebu tupigieni makofi mainjinia bwana. Mainjinia hatujawahi kuwa na kazi mbovu. Lakini kabla mgeni rasmi hajasema jambo lolote kwa ajili ya kazi hii, ni muombe baba yetu, mlezi wetu wa kiroho, baba tunayempenda sana, baba yetu Askofu Simon Masunga, uje utuwekee wakfu kazi hii, alafu tuende sokoni. Karibu sana baba.
Nikushukuru. Baba yetu anatenda kwa wakati wake, kazi yetu ni kusubiri.
Ninaomba kwa heshima tusimame. Tunaishi katika ulimwengu wa maendeleo. Leo mahubiri yanaonekana kwa njia mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali, na mahubiri yako kwa njia ya aina nyingi, mahubiri ya kupitia mahubiri ya maneno moja kwa moja, lakini kuna mahubiri ya njia ya uimbaji na kumsifu Mungu. Basi kanda hii ambayo nimeishika katika mkono wangu ina maneno ya faraja, ina maneno ya kuwainua watu, ina maneno ya kuwahubiri watu. Tunapoiweka rasmi leo mbele za Mungu, tunaiweka rasmi ikahubiri na kuwafikia watu kuanzia hapa Geita, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, na nje ya mipaka ya nchi yetu, iende mpaka nje ya bara letu. Naomba tuiweke wakfu. Mungu mwenye haki zote, Baba wa milele, tunakushukuru kwa kazi kubwa na njozi ulioziweka ndani ya walimu, ukawapa maneno ya kutunga yatokanayo na Biblia, wakayaandika na kuyaweka katika mashairi yenye mpangilio mzuri kupitia neno lako. Hatimaye wakayafanya yakawa wimbo, wakarekodi yakabaki katika kumbukumbu hii. Baba, ninakushukuru sana. Na sasa kanda hii iko tayari kwa kutumika. Tunaiweka wakfu leo katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tangu sasa iwe wakfu kwa ajili ya matumizi yako. Itoke hapa iende nje ya mji huu, isambae mpaka nchi nzima na nje ya mipaka ya nchi yetu. Naam, hata mipaka ya nje ya bara la Afrika, ifike ulimwenguni kote kupitia mitandao. Baba, katika jina la Yesu, navuta usikivu kwa kila atakayekuwa akiisikia, awe weze kupokea ujumbe uliomo ndani ya maandishi haya katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu iuze mwenyewe kanda hii, ilete mvuto zaidi sana, iwe kwa ajili ya utukufu wako, kwa kuwageuza wenye dhambi wamwelekee Mungu, kwa kuwavuta wengi waje kwa Yesu. Tunaiweka wakfu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana baba. Sana sana. Flash hii na CD hii tayari zimewekwa wakfu na zitatembea Tanzania nzima, nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya bara la Afrika na ulimwenguni kote. Niombe sasa mgeni rasmi nikukaribishe kwa ajili ya kuzindua albamu hii. Karibu.
Asante. Pia ningeomba walezi wasogee hapa. Tuna walezi wanne. Tuna mlezi mkuu ambaye anaitwa Engineer Chacha Wambura. Tuna Dalus Kigongwa, ninamuona pale nyuma, karibu mlezi wetu. Tuna mzee Huzulia Kyungu na pia tuna mama yetu Salama Lekei. Karibu mzee Huzulia Kyungu. Hao ndio walezi wetu. Tunamshukuru Mungu, wamekuwa wakitutia moyo, wakitusaidia mawazo, wakituongoza. Kwa hiyo sisi walezi sio walezi wa hela tu, walezi pia wa kusimamia masuala yote ya kwaya, nidhamu na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niombe tu bila kupoteza muda, nikimeshamaliza mimi pamoja na timu yangu tutamkaribisha mgeni rasmi ambaye tuko pamoja naye, na yeye atasema. Ninaichukua hii kazi kwa kesh shilingi milioni 2.
Wapi makofi ya vuta subira? Vuta subira, vuta subira. Mungu akubariki sana. Na kazi hii iko hapa, inaenda kwa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Wapi makofi kwa mgeni rasmi Engineer Kibona? Sisi huwa tunaenda kwa namba kamili, sio milioni 1, si 700,000 na milioni 2 kamili. Yani tuna approximate kwenda mbele, sio nyuma. Pongezi kwa mwenyekiti wetu pia mgeni rasmi. Asante sana studio. Niombe sasa nimkaribishe mgeni rasmi engineer, female engineer, dada yangu kutoka mkoa wa Kilimanjaro aliyehamia mkoa wa Wakuria, wanacheza namna hii, lakini pia ni mhandisi mchenjuaji, mhandisi anayechenjua dhahabu. Karibu sana. Karibu sana mama. Asante sana studio. Nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mhandisi anajua sana style, kumbe ni kwa sababu ya uchenjuaji wa dhahabu. Nadhani mmenielewa. Karibu sana mhandisi kwa ajili ya kuzindua kazi hii ambayo iko mbele yetu. Tuna flash lakini pia tuna CD. Ukiwa kwenye gari yako ile, weka flash tunaopata kule tunaopanda, tukutane na hizi nyimbo. Karibu sana dada yangu kwa ajili ya uzinduzi. Mungu akubariki.
Haleluya! Bwana asifiwe sana. Naamini mnabarikiwa. Hakika nimesikiliza nyimbo za Ushindi Kwaya, nikaona ukitulia ukasikiliza unapata uponyaji. Ukitulia ukasikiliza unapata kuinuliwa. Ukitulia ukasikiliza unapata kuinuliwa na kwa viwango vya tofauti sana. Kwa mtu wa Mungu ni kushauri kwamba utakapokaa pale sebleni unaangalia hii kanda yao, hakikisha umeshamaliza kazi zote ili uweze kumtafakari Mungu vizuri. Haleluya! Umeshawahi kuona wageni rasmi wawili kwani? Hamna, si ndio? Lakini Bwana ametupa nafasi tukawa na wageni rasmi wawili. Alafu ushawahi kuona wageni rasmi wanatoka kwenye kwaya hiyo hiyo? Mimi sijawahi kuona. Kwa Hiyo unatakiwa ujue ya kwamba Bwana anawatumia watu na hata wewe ataenda kukuinua. Basi pasipo kupoteza muda, ningeomba niwakaribishe pia rafiki zangu ambao wameweza kuja kutusapoti. Ninaye wifi yangu Gati, naomba ukaribia hapa mbele. Asante. Pia ninaye rafiki yangu wa kwetu, tunaita wa kwetu, yani nyakwao wa nyumbani, Mama Geita Pharmacy, karibu.
Wewe.
Asante sana.
Amangana msubati. Msubati amangana. Mbuya mbuya.
Mbuya.
Asante sana. Twende kazi.
Asante MC. Najua wengine pia pengine wametoa udhuru, lakini niwashukuru sana kwa kufika. Mungu awabariki. Basi pasipo kupoteza muda, ulikuwa unataka niseme pia?
Nataka useme kabisa, wahandisi watu nasema.
Okay. Basi mimi nitaisapoti kwaya ya Ushindi kwa kuinunua kwa shilingi milioni 3.
Wahandisi hawajawahi kuwa na kazi mbovu.
Asante, asante, asante.
Asante studio.
Yule mbeba mkoba wangu sijui hata yuko wapi, ndio ana hela ameshika. Na tafadhali naomba uniletee mkoba.
Mwenye mkoba tafadhali, mwenye mkoba tafadhali. Lete mkoba tupate mkwanja hapa hapa. Tunaenda kwa cash cash. Wahandisi hatunaga maneno maneno. Tunafanya mambo live.
Basi ninazo milioni 3 cash.
We, hayo makofi yanatosha kweli? Yanatosha kweli hayo makofi? Hawa ndio Ushindi Kwaya. Asante sana. Najua wameambatana na wewe na sitakutoa hapa. Walioambatana na wewe endelea kubaki nao hapa. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni rasmi, wahandisi, mainjinia. Kwaya hii imeandaa risala nzuri kabisa na nilitaka mzindue kwanza hiyo albamu na flash yao, alafu wataisoma risala hiyo mbele yenu. Purposely kabisa, mtakapoisikia ile risala mtajua kwamba hapa tumegusa penyewe au hatujagusa, na kama hatujagusa penyewe tende kazi. DJ niletee aliyeletwa kwa ajili ya risala yetu. Tupe wimbo wetu mzuri hapa. Asante studio. Asante studio. Karibu sana kwa ajili ya risala. Unaweza kuwakabidhi wageni rasmi kopi ukaisoma risala hiyo. Mambo yanaenda vizuri jamani, tuwapongeze wageni rasmi kwa kazi kubwa ambao wamekwisha kuanza kuifanya. Na hii ni asubuhi njema, wanasema nyota njema inaonekana asubuhi saa 12 na tumekwisha iona. Karibu sana kwa ajili ya kusoma risala.
Tanzania Assemblies of God, Jerusalem Revival Temple, JRT Geita mjini. Risala ya kwaya Ushindi TAG JRT kwa ajili ya uzinduzi wa albamu mpya ya video iitwayo Vuta Subira. Kwa wageni rasmi ndugu Injinia Jacqueline Chacha na ndugu Injinia Isaac Kibona, leo Jumatatu, Jumapili tarehe 9 mwezi wa 10 2022. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, washirika, mabibi na mabwana, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Na nguvu zake.
Waheshimiwa wageni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuifanikisha siku ya leo. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kukubali ombi letu na kufika kwa wageni rasmi katika uzinduzi huu hapa kanisani. Tunatambua kuwa mna shughuli nyingi licha ya majukumu yenu mazito ya kifamilia na ya kitaifa. Wote mmekubali kushiriki pamoja nasi leo katika uzinduzi wa albamu hii mpya ya nyimbo ya video itwayo Vuta Subira. Mungu awabariki sana. Waheshimiwa wageni rasmi, kihistoria kwaya hii ya Ushindi ilianza kama bendi mwaka 1978 chini ya kanisa la mahali pamoja la Tanzania Assemblies of God TAG Geita mjini, ikiwa na jumla ya waimbaji watano tu, na leo inaitwa kwaya yenye jumla ya wanakwaya 50. Kati yao wanawake ni 33 na wanaume ni 17. Pamoja na albamu hii inayozinduliwa leo, kwaya hii tayari imekwisha kutoa albamu zingine za video tatu ambazo ni pamoja na Mchaka Mchaka ya kwanza, ya pili Wewe ni Mungu Mkuu, na ya tatu ni Neema. Waheshimiwa wageni rasmi, jukumu kuu la kwaya hii ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ndani na nje ya kanisa, ndani na nje ya nchi pia, kwa kufuata ratiba ya kanisa la JRT. Pia kuombea watumishi wa Mungu wa hapa kanisani, wa jimbo na wa kitaifa pia. Waheshimiwa wageni rasmi, malengo makuu ya kwaya hii ni kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha huduma ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kanisani hapa, ndani ya nchi na nje ya nchi. Pili, kuendelea kutoa albamu za kwaya za video zaidi ya hizi zilizokwisha kutoka. Na tatu, kupata miradi kuongeza kipato cha kwaya na kuondoa utegemezi. Waheshimiwa wageni rasmi, lengo la uzinduzi huu wa leo wa albamu ya video iitwayo Vuta Subira ni kupata shilingi milioni 35 tu. Hivyo ni waombe wageni rasmi pamoja na waheshimiwa wageni waalikwa wote, kanisa zima, mabibi na mabwana, mtusaidie kupata kiasi hiki cha shilingi milioni 35 ili kufanikisha malengo ya kwaya hii ya Ushindi. Waheshimiwa wageni rasmi, mwisho tunawashukuru tena kwa kuridhia kushiriki pamoja nasi jukumu hili zito na la baraka, kwani pamoja na kuwa na majukumu mazito ya kifamilia na ya kitaifa, lakini mmeweza kutenga muda wenu wa hali na mali ili kufanikisha kupata pesa kiasi cha shilingi milioni 35 kwa ajili ya kumtumikia Mungu wa mbinguni. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo wa agape kumtumikia Mungu Bwana Yesu. Bwana Yesu awabariki sana. Asanteni. Karibu mzindue rasmi albamu yetu mpya iitwayo Vuta Subira, lakini pia mzindue akaunti ya kwaya ya YouTube iitwayo Ushindi Kwaya Geita @gmail.com. Tunaomba kuwasilisha risala hii imeandaliwa na uongozi wa kwaya ya Ushindi JRT Geita mjini, na kusoma kwenu nami Peter Daburu mwalimu nikishirikiana na
Wallace Daniel.
Asante sana Mheshimiwa Mwalimu Horace na Mwalimu Daburu, wote ni walimu hapa kada zao. Wageni rasmi, mmeshazindua albamu. Risala yao kwamba kwaya hii ilianza mwaka 1978. Ni wangapi walikuwepo mwaka huo katika wanakwaya? Hayupo. Lakini najua ambao wapo kwenye 80 kina mzee Daburu hapo watakuwepo. Wako wale wazee wa zamani. Mna nini cha kusema kabla tujaenda kwa wazazi wetu kwa ajili ya risala hiyo na kuipokea? Niombe nianze ladies first, yeye ataanza kusema kwa ajili ya kupokea risala hii, alafu atarudisha kwako Engineer Kibwana. Karibu.
Amina, asante MC. Ndugu wanakwaya, tumesikiliza risala na sana sana tutaenda mahali pale ambapo wameelezea hitaji lao. Hitaji ni kwamba wanahitaji fedha, na fedha ili uweze kufanya huduma vizuri unahitaji fedha. Kwa hiyo basi tumelipokea ombi lao, na kumbe sisi tumeanza kusapoti kabla hawajatuambia, kwa sababu tulielewa kuwa wana uhitaji.
Makofi kwa wageni rasmi.
Na kimsingi kabisa kwaya hii ni kweli kama walivyoeleza imemtumikia Mungu toka mwaka 78. Lakini tunamtamani na wanamtamani sana Mungu ambaye wa viwango. Ina maana kwamba leo isiwe jana isiwe kama leo, au kesho isiwe kama leo. Unahitaji mabadiliko, ni kweli. Wanahitaji kwa ajili ya maendeleo ya kwaya. Nadhani kila mmoja anahitaji maendeleo, lakini maendeleo hayaji pia bila pesa. Kwa hiyo ndio maana tuko mahali hapa na tukakubali kabisa kuisapoti kwaya hii. Napenda niwatambulishe ya kwamba unapoisapoti kwaya hii unamsapoti Mungu, unasapoti kazi ya Mungu, wala si kwamba unampa mwenyekiti wa kwaya hii au si kwamba unampa mwana Ushindi, ila unaisapoti kazi ya Mungu ili kwamba iweze kwenda mbele. Wameeleza ya kwamba ili waweze kutokana na utegemezi. Kwa maana gani? Ili waweze kupata pesa ya kufanya miradi mbalimbali, ili kwamba waweze wakati ule wanahitaji labda kwenda huduma sehemu mbalimbali, waweze kutoa katika miradi ambayo wameianzisha. Kumbe basi wanatuhitaji sana mimi na wewe. Kwa hiyo ukisapoti Ushindi Kwaya umeinua kazi ya Mungu, watafika kwa maeneo mbalimbali kwa urahisi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo, na Mungu awabariki sana mnapoenda kusapoti kwaya hii. Na utakapoisapoti kwaya hii hutabaki kama ulivyo, lazima Mungu atakuonekania.
Asante sana madam. Karibu sasa Engineer Kibona kwa ajili ya kuipokea risala yetu.
Asante, Mungu awabariki kwa risala nzuri. Tunashukuru, tunaamini kabisa na nyuso zetu na zenu tukiziona tunaona kabisa kufanikiwa. Mungu awabariki. Kwa hiyo naamini kabisa tuko tayari kufanya hiki ambacho kipo kwenye risala. Mungu awabariki sana. Karibu kwa kazi.
Asante sana. Nimeleta mkasi huu hapa mbele Engineer Kibona. Ninaomba utafungua hiyo CD ishara ya kuitoa kwenye cover, na hiyo flash pia tutawaonyesha wapendwa wetu kwamba hii ndiyo kazi iliyofanywa na Ushindi Kwaya, lakini pia hii ndio kazi iliyozinduliwa na mgeni rasmi, wageni wetu rasmi wawili ambao pia ni waimbaji wa kwaya ya Ushindi. Wakati nafunguliwa DJ Studio, asante. Naomba tusomee vizuri, tumeifungua vizuri kabisa. Tupige makofi na vigelegele kwamba tumefungua flash yetu na CD yetu. Karibu.
Asante. Ninaanza kusoma flash, imeandikwa Ushindi Kwaya TAG Geita, vuta subira. Ushindi Kwaya TAG Geita, vuta subira. Pia upande wa
Kitabu, wangapi wanafahamu kitabu cha Mabala Yesi Mabala? Wangapi walisoma hicho kitabu cha Mabala Yesi Mabala? Yuko hapa mwanzilishi wa hicho kitabu. Ana jina tu la mwandishi huyo, lakini huwa anapenda kumtania hilo jina. Ni mchapakazi kweli kweli. Niombe sasa mwandishi uweze kuwaleta walioambatana na wewe. Karibu sana.
Asante.
Ni mkaribishe Mabara, mfanyakazi mwenzangu. Nilipomwalika alisema nakuja na amekuja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru kwa mwaliko huu na sidhani huu ni mwaliko wa pili sasa mimi nakaribishwa hapa. Ila nimeshukuru kwa hiyo nimekutana na marafiki zangu wako hapa huku nyuma huku. Na naomba siku nyingine tena wasinisahau. Kwa kweli nimefurahi kwa kusikia huu wimbo ulioimbwa hapa na wanakwaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba nichangie. Mimi naomba nitachangia shilingi 50,000. Pia kuna mfanyakazi mwenzangu amepata uzuru, anaitwa Peter William, ameomba nimwakilishe shilingi 50,000. Pia kuna meneja wangu naye amepata uzuru, ila ameniomba nimwakilishe shilingi 30,000. Pia kuna mfanyakazi mwenzangu Asteria Daniel ameomba nimwakilishe shilingi 20,000. Pia namwakilisha Sylvester Makongolo ameomba nimwakilishe 20,000.
Asante. Basi nitamkaribisha tena mfanyakazi mwenzangu anaitwa Amos.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. I said, nimefurahi kufika hapa kwa sababu nimekuta watu wote mmependeza, then mnafurahia, mnashangilia. Jamani, mimi nisichukue muda mwingi sana, napenda kuchangia 50,000.
Asante. Tuna mfanyakazi mwingine anaitwa Dawson.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi sina maneno mengi. Mimi natoa kesho 30,000.
Wapi makofi kwa watu walioambatana na wageni rasmi, wamefanya kazi kubwa. Malikia wa nguvu Dada Gati, asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia Mama Geita Pharmacy, Mungu akubariki sana kwa kuingia malango haya. Lakini Mama Samaki, nimeweka ahadi yako kwamba tutakuona unacheza staili kwenye hii kwaya. Jamani, naomba muandike kwenye diary, tuna mwanakwaya mpya. Baada ya kumaliza kundi la mgeni rasmi na walioambatana nao, nitaomba sasa niwaite walezi wa kwaya hii. Nitaanza na Mheshimiwa Mr. Darusi, baada ya hapo atafuata mama yetu Mama Lekei, na baadaye nitataja mgeni mlezi mwingine. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Darusi Kigongwa, ni mmojawapo ya walezi wa kwaya hii, lakini pia kwa upande mwingine ni mwimbaji. Ni mwimbaji kwa sababu maarufu kama Mama Darusi anaimba hii kwaya. Pia kwaya hii kama walivyonitambulisha kuwa ni mlezi, nitachangia kiasi pamoja na familia akiwemo Mama Darusi kama mwimbaji akiwemo Darusi kama mlezi wa kwaya, shilingi milioni 2.
Asante sana mlezi wa kwaya hii, lakini pia mwimbaji, nadhani mmeelewa 50%. Mwimbaji wa kwaya ya Ushindi amesema anaisupport kwaya ya Ushindi kwa shilingi milioni 2. Jamani, milioni 35 asubuhi kweupe tunayo. Kazi kwenu, muandae tu miradi. Niombe sasa mama yetu Alva Rufu, Mama Lekei, mama ambaye mpambaji wa mkoa huu asiyekuwa na mpinzani. Ukiingia ukumbi ukiona umepamba ung'eng'ara, ujue mama yetu Mama Lekei yuko sokoni anafanya mambo yake. Mama maarufu kabisa. Lakini sifa nyingine kabisa ya huyu mama, huyu mama ni mke wa Mzee Lekei, yani wifi wa Wachaga wote. Wachaga tupo? Lakini pia ni mama yetu, alafu pia ni mwenga wangu mimi MC. Karibu sasa mlezi wa kwaya ya Ushindi Kwaya. Wanaimba mama wakati unachukua maiki hii na kuwasapoti watoto wako. Karibu mama.
Haleluya.
Malkia wa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naitwa Malekei, mlezi wa kwaya Ushindi. Lakini kwaya Ushindi kila ikizindua sipo. Kila ikizindua sipo. Kwa hiyo safari nikafurahi nikasema tarehe 9 nitakuwepo. Amina. Lakini cha ajabu ikafika tarehe 9, yani nina majukumu kama yote. Nina harusi desire watu 1500, niko uwanja wa maonyesho kama mahema mlivyoyaona. Mungu ni mwema, ndio niliye supply uwanja mzima. Kwa hiyo niko pale natoa mahema. Kwa hiyo napenda kuwasapoti wanakwaya kwa shilingi milioni 1. Mungu awabariki.
Asante sana studio. Mungu akubariki sana Mama Lekei. Nimetangulia kusema kwamba ni mpambaji wa mkoa. Jamani, si ameprove? Wapi makofi kwa mama? Niombe sasa nimuite mlezi mwingine wa kwaya hii, mzee wetu wa kanisa, mzee asiye na makuu. Ukikwazana naye umetafuta mwenyewe. Yeye anabariki tu. Ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe mtumishi. Ni kijana anayempenda Yesu sana, lakini pia ni mchungaji kule mitaa ya kwetu, na ninajua utakuja ufungue kanisa uzurie Kyungu. Mama Kyungu, jiandae kuwa mama mchungaji popote ulipopokea hiyo. Karibu mzee wetu wa kanisa, mzee Huzuria Kyungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii kwaya ni nzuri sana, kama mnavyowaona wamependeza sana na ni watu wazuri sana, na mimi kama mlezi wao nitawasapoti kwa shilingi 400,000.
Asante studio, asante sana mlezi. Mungu akubariki sana Mr. Huzuria Kyungu kwa kuisapoti kwaya yako. Sasa ninaenda kwa mlezi namba 4. Tumeambiwa kwaya hii na walezi Na huyu si mwingine ni Engineer Chacha Wambura. DJ niletee.
Bwana Yesu asifiwe. Mlezi mkuu alitamani awepo sana na alikuwa amepanga kuwepo, ila jana tu kuna ratiba ya kikao ikabadilika na akabidi awe safarini, na hata leo muda jioni atasafiri kutoka Tanzania. Pia mumuombee. Na akanituma akaniambia mimi nitawasapoti kwa shilingi milioni 2.
Mwalimu, asante kwa vuta subira. Mungu awabariki sana walezi wa kwaya hii, lakini pia Mungu awabariki sana wageni rasmi. Mungu awabariki sana wafanyakazi kutoka Casco Construction Limited. Mungu awabariki sana sana pale mlipotoa mkazidishiwe maradufu. Sasa tunaenda kwaya hii ina mlezi mkuu, na mlezi mkuu huyo ni mzazi wa wote tulioko hapa. Na huyu mzazi anatupenda sana. Huyu mzazi anatupenda sana. Kuna wengine wanamuita babu, wengine wanamuita baba, wengine mimi namuita baba kwa sababu ni rika kabisa na marehemu baba yangu. Ninampenda sana baba. Baba Askofu Simon Masunga pamoja na mama, kwa sababu kwaya hii ni watoto wenu. Na nina imani katika historia umesafiri sana na hao watoto wako. Umefanya nao kazi sana. Watu wamepona sana. Watu wamelala huko vijijini, na umefanya kazi nao kubwa sana ya kutengeneza na kupeleka injili. Sasa baba, uje uwasupport wako na mama. Karibu sana. Studio, shikilia hapo. Jamani, nimesema baba ni rika la baba yangu, lakini huyu mama ana jina la mwanamke ninayewapenda kuliko wanawake wote duniani. Bibi yangu aliyenilea ni Magdalena. Kwa hiyo ninakupenda sana bibi. Mchungaji wetu pamoja na mama wameisapoti kwaya hii kwa shilingi 530,000.